Karibu FAM-TZ, chimbo la wajasiriamali, chimbo la wapambanaji. Leo tuna mada nzuri, mada bora kabisa. Usitoke ndani ya chaneli yetu ya FAM-TZ uje kupata ujuzi mbalimbali wa kuhusiana na utengenezaji wa vyakula. Hii ndio keji yetu kama mnavyoona, ambayo tumeandaa. Humu ndo wanakaa sungura wetu kwa ujumla kama mnavyoona hivyo. Na leo nimeamua kuja kuwafundisha jinsi ya kutengeneza rabbit hair. Rabbit hair ni chakula ambacho kinawasaidia sana sungura na kina vitamini vingi au kina madini ya kutosha kwa ajili ya sungura wako katika ukuaji. Twenzetu kupata kuona elimu hii. Kama mnavyoona, kama kawaida, na tulienda tukakata baadhi ya majani ambayo ni aina tofauti tofauti ya majani mabichi, na haya tutayatumia kwa ajili ya kuandaa chakula kilichokuwa bora cha sungura wetu. Kama mnavyoona humu ni kuna mchanganyiko wa elephant grass pamoja na Timothy grass. Kwa ujumla tunaandaa majani haya. Majani kwa ukiangalia kwa namna moja ni majani ambayo yanapatikana sana katika maeneo yetu ambayo tunapoishi, tunapokaa. Kama mnavyoona haya ni majani fulani ambaye amazing sana, na haya ambayo ndo tunatumia kutengeneza chakula chetu kwa ajili ya sungura yetu kwa siku ya leo. Kama hujasubscribe channel yetu, tunakukaribisha sana katika channel yetu pendwa ya FAM-TZ. FAM-TZ, chimbo la wajasiriamali, ili uje kupata ujuzi zaidi na wewe kama kijana mwenzetu upate kuamka, upambanie fursa zako ili upate kujiongezea kipato. Ila pia tunaomba support yenu ya kusubscribe, kulike, kushare video zetu ili zipate kwenda kwa haraka zaidi na wepesi kwa wajasiriamali wenzetu, ili wapate kujifunza zaidi na kujiongezea kipato kwa namna moja ama namna nyingine. Kwa hatua ya kwanza, ukishachukua majani yako kama hivi, utayaanika hapo, lakini umehakikisha umeyasambaza vizuri kama tulivyosambaza mimi hapa. Umeona haya majani yatakaa hapo kwa muda siku kadhaa. Kila baada ya muda fulani utakuwa unayageuza. Unaona kama hivyo sisi tumeyasambaza hapo. Baada ya siku kama ya nne, kama una majani mengi sana, unaweza ukaanza kuyageuza geuza kidogo, ili mradi yasije yakagandamana sana, kwa sababu haya ni majani mabichi na haya majani yanahitajika uyaanike ndani kama unavyoona sisi tulivyoyaanika humo. Umeona? Hayahitajiki yapigwe na jua la kawaida. Manake majani haya ukianika nje juani, vitamini vyake vyote vitakufa. Umeona, havitakuwa na umuhimu sana katika mwili wa sungura wako. Kwa hiyo lazima ufuate process kama tulivyoandaa sisi hiki chakula chetu cha rabbit hair au majani makavu. Maana tukisema rabbit hair ni lugha ya wenzetu ya kigeni, ila sisi tutumie lugha rahisi zaidi, ni majani makavu kwa ajili ya chakula cha sungura wetu. Kwa hiyo zikipita siku zako hizo nne, unakuwa unakagua kagua majani yako. Kama unaona hayajakauka vizuri, unayageuza geuza kama sisi tunavyoyageuza hivyo, ili mradi kwamba yapate kukauka vizuri na yabaki na aina fulani ya ubichi ubichi kama mnavyoona. Yaani rangi ya kijani ninayozungumzia, sio ubichi kwamba hilo libaki kijani bichi kabisa, hapana. Inabidi kama ndo hivyo unavyoona majani yetu yameshaanza kukauka, maana yake yamesha nyonywa kabisa na maji. Na hizo za pembeni kama mlivyoziona ni kabichi zetu, pia nazo tumezianika, lakini uanikaji wetu ni ule ule ambao tunauweka ndani. Umeona kama hizo unazianika ndani kabichi zako, zikishavuja maji kinakuwa tayari chakula kizuri kwa ajili ya sungura wako. Lakini kama hizi ukiwa kama kabichi, spinachi, mchicha, yani inazungumzia vyakula vyote ambavyo ni mboga mboga kwa ajili ya sungura wako, inabidi uwe makini sana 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 katika uoshaji wako, sababu hizi lazima uzioshe. Umeona kama unavyoziona hivi.
Umeona humu kwenye kuna asili fulani katika vikonyo vikonyo vyake hapa, maana yake kunakuwa na aina fulani ya wadudu wadudu ama chawa. Kama kwenye mchicha ukiangalia unavikuta kwenye vikonyo mule, kwenye kabichi hizi utazikuta. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuosha vizuri kabisa ili kuondoa hao wadudu wote, maana sungura wako kama watakula wakiwa na hao wadudu watawasababishia matatizo katika mifumo yao ya chakula na hewa kwa ujumla. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unapata tabu sana katika kuwaendeleza sungura wako, maanake watakuwa wanasumbuliwa sana sana na magonjwa. Kwa hiyo inabidi uwe mjanja sana na uwe unajiongeza kwa ajili ya kusafisha majani yao kama hivyo, kama hizo mboga mboga utazisafisha na zitakuwa vizuri, na zikishachuja maji kwa muda wa siku kama 2 ama 3, utaona maji maji fulani yamekauka, na utachukua chakula chako utakuwa unaanza kuwapa wanyama wako ama sungura wako kama unavyoona sisi. Na hizi rabbit hair zetu au majani yetu tayari yameshakauka. Hayo majani kwa upande wa kwangu mimi yana muda wa siku 7. Manake siku ya 7 ndo nimeamua kuanza kuwaekea. Ukiangalia unaweza ukahisi ni majani mabichi kabisa, ila si mabichi, ni majani makavu ambayo tumeanika ndani na hayajapigwa na mwanga wa jua. Manake hayajapigwa direct na mwanga wa jua, ndio maana tumeanika ndani katika banda letu. Na wewe unaweza ukatafuta sehemu ambayo yenye kivuli, ndio ambayo sehemu nzuri zaidi ya kuanika majani haya ili yapate virutubisho vyake kwa sungura wetu, kwa sababu haya majani yanazalisha fiber nyingi sana katika mwili wa sungura na inahitajika sana sana. Na nitaandaa video kwa ajili ya kuandaa vyakula mbalimbali vya sungura wetu na idadi ya asilimia kadhaa, kwa sababu hata haya majani kuna asilimia zake anazokula, majani makavu, majani mabichi kuna asilimia zake pia, pamoja na ukiwa na pumba au rabbit pellets unaweza ukaweka kwa asilimia maalum. Karibu katika chaneli yetu pendwa ya FAM-TZ. Asante na karibuni sana. Asante kwa subscribe yako na support yako ya nguvu.